Hapa Karim J, tuko na Monalisa. Mambo?
Safi, mzima.
Namshukuru Mungu aisee, umependeza leo mwana.
Alhamdulillah.
Kwanza nizungumzie iftari ya leo ambayo imeandaliwa na kaka yetu Steve Nyerere, lakini ikisimamiwa na mama Ongea na Mwanao. Tumeona leo kitu kikubwa ambacho kimefanyika pale ni kugawa misaada kwa walemavu ambao walikuwa wanahitaji misaada kutoka kwetu. Na nyewe mkiwa kama wasanii mmeonyesha kabisa mmeguswa na ile mmelifanya kwa ukubwa. Kwanza tuwape hongera.
Shukran sana, tunashukuru.
Sawa. Langu kubwa ni kuhusiana na utoaji wa watu Monalisa. Tumeona watu wengi ambao wamefika hapo, wengine wameguswa, wametoa viti viwili, wengine vitano, lakini baadhi ya comment nyingi tumeona watu wengi wakijiuliza Konde Gang kuja na kutoa viti vitano. Watu wamejiuliza sana, why Harmonize kwa ukubwa wote kuja kutoa viti vitano? Watu wanaona kama ni vitu vidogo. Monalisa, wewe ni mtu ambaye unaweza kufanya tathmini kwa kile ambacho Konde wamekitoa hapa. Kwako ulikuwa na comment gani?
Kwanza niwashukuru wanahabari wote kwa kuitikia wito wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao na kuja kujumuika nasi katika iftari hii maalum ambayo sio Bwana Steve ameandaa, ni taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya uongozi wa Steve Nyerere ndio tumeiandaa, na ilikuwa iftari maalum kwa ndugu zetu ambao wenye mahitaji maalum. Kundi hili ni kubwa sana, lakini watu ni kama wamelisahau. Ndugu yetu Reginald Mengi marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa anawakumbuka kila mwaka, lakini toka ameondoka ni kama vile wamesahaulika. Kwa hiyo na sisi kama taasisi tukaona ni wajibu wetu kulikumbuka hili kundi ambalo ni kubwa pia. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya, si kwa ukubwa namna hii, lakini mwaka huu tukaamua tufanye hivi, hususan katika kipindi hiki cha Ramadhani. Na tunawashukuru kwa wote ambao wamejitokeza na kutuchangia kwa vile ambavyo wameguswa. Na kuhusiana na swali lako kwamba Konde Gang wametoa sio kitu kidogo, hapana. Yani kwetu ni kitu kikubwa mno, kwa sababu sadaka ni sadaka. Kuna wengine hata hawajatoa, lakini yeye amejitokeza pamoja na familia yake ya Konde, wamekuja kutusupport kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa, hata ingekuwa moja ni kubwa mno. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, na nitoe tu ombi kwa watu wengine pia kusupport kile ambacho tumekianzisha. Kwa hiyo sio lazima wapitie katika taasisi yetu, lakini wao binafsi wanaweza pia wakagusa kundi hili ambalo lina uhitaji. Shukran.
So tumeona mara kwanza mlikuwa mnagawa viatu, mmemaliza kwenye viatu, sasa hivi mmekuja katika kuwafutarisha watu wenye kundi maalum. So far mnaendelea na kitu gani?
Kampeni ya Samia Nivishe Viatu haijaisha. Ile ni it's an ongoing project ambayo watoto kila siku wanasoma. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba project imeisha. Kwa hiyo mwaka jana tumefanya, tumeenda maeneo mbalimbali ya Tanzania, na mwaka huu pia bado tutaendelea kuifanya hiyo project. Kwa hiyo ni project endelevu, haitoishia hapa. Lakini pia pamoja na kufanya Samia Nivishe Viatu, tuna kampeni vile vile mbalimbali ambazo tunazifanya sisi kama taasisi, na kwa sababu taasisi yetu inajihusisha sana na masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo chochote kile ambacho kina come up kwenye jamii, sisi tunakiangalia kwa jicho la tatu na tunaangalia kama taasisi inaweza kukifanya kwa wakati huo, tunafanya. Kwa hiyo kuna projects zingine ambazo zinatokea tu, lakini kuna projects ambazo za kimkakati kama hiyo Samia Nivishe Viatu ambayo bado inaendelea. Kwa hiyo mtaiona sana.
Okay. So far mmekuwa mkijitoa sana katika jamii, lakini pia negative comments zimekuwa pia ni nyingi, wengine wakisema kwamba mnategemea uteuzi na vitu vingine kama hivyo. Kwenu nyie haiwarudishi nyuma, na huwa mkiziona zile comment huwa mnajisikiaje?
Kwanza huwezi kumzuia binadamu kuongea. Chochote kile ambacho utakifanya, binadamu lazima ataongea tu. Sawa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama taasisi, na kama nilivyokuambia tunajihusisha na masuala ya kijamii. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi yetu ya kujihusisha na masuala ya kijamii. Hayo mengine ni wao wenyewe wanavyoyaona na kuyawaza katika vichwa vyao. Yes, kwa hiyo sisi haiturudishi nyuma, tupo tunafuata vile ambavyo tumejipangia na tutaendelea. Hatuyumbishwi na maneno. Sisi tunafanya kazi.
Moja kati ya mtu ambaye hamkubali kabisa brother yetu Steve ni Nay wa Mitego, na alishawahi kusema kwamba ni mtu ambaye ni tapeli, ni mtu ambaye mbabaifu, hayuko sawa. Nataka nipate comment yako. Ukimsikia mtu kama huyu anamzungumzia Steve kwenye upande mbaya, au anamzungumzia Steve kwamba si mkusanyaji wa michango ya watu na kufikisha kwa haki, kwako wewe una comment gani?
Kwanza niseme tu niweke wazi kwamba mimi sio msemaji wa masuala ya watu wengine. Mimi ni katibu wa taasisi na naongelea masuala ya taasisi. Kwa hiyo mtu mwingine nisingependa sana nimuongelee mtu ambaye mimi hayupo kwenye line yangu. Kwa hiyo hilo swali lako labda unge rephrase Usitaje mtu. Niulize kwa ujumla kuhusiana na Steve na nitakuelewesha. Steve Nyerere kwa watu ambao hawamfahamu wanaweza wakamwona ni mtu tu vile labda anaropoka, akiongea labda anapayuka na nini, lakini ukipata nafasi ya kukaa na Steve utamjua Steve ni mtu wa kipekee sana. Ana moyo wa upendo. Yani ana moyo wa kipekee, yani kabisa, yani ukimjua wewe mwenyewe utabaki utastaajabu sana sana sana. Na unakuta hata idea nyingi sana za taasisi Steve anakuja na idea, sisi tunamsaidia kuplan na kuimplement tu, lakini utaona kabisa yani Steve ni mtu wa kipekee. Mimi ukiniuliza nitakwambia Steve ni mtu wa kipekee sana, ana moyo wa ajabu sana. Leo umemwona hapa, kama kuna mtu alimwona Steve hajafuturu hapa. Steve alikuwa anatembea tu anahakikisha kila mtu ambaye amemwalika amepata futari. Walengwa wake wamepata vitu ambavyo yeye amevikusudia. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye hajifanyishi. Yani Steve sio mtu wa kujifanyisha. Na ndio maana hata hao watu wengine wanaweza kaongea vitu vingi, lakini wakipata na shida, mtu wa kwanza kumpigia ni Steve. And trust me, Steve atakuja. Yani Steve hata kama umegombana naye lakini una shida utampigia hata saa ngapi za usiku, Steve he will be there. Kwa hiyo ni mtu wa aina hiyo, hajifanyishi, haekti, hafanyi nini, ni mtu wa hivyo wa kusaidia watu. Shukrani. Nadhani imetosha jamani.
La mwisho kwa watu ambao wamekuwa wakiwa support nyie kama Mama Ongea na Mwanao, mna nini la kuambia?
Mmesema dakika 5. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, especially medias. Mmefanya kazi nzuri sana kwa kutusaidia kupeleka vile vitu ambavyo sisi tunavifanya kwa jamii. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 wanachama wote wa taasisi hii, nawashukuru, lakini zaidi mwenyekiti amekuwa mstari wa mbele sana kutuhamasisha sisi wengine watendaji wake wa kazi kufanya hivi ambavyo mnaviona. Wenyewe mmeona leo tu, kitu ambacho tumekifanya. Iftari imefana, si ndio? Basi tuseme hivyo, tuseme alhamdulillah. Basi nawatakia Ramadhan Karim.
Wanaokufa na ugonjwa wa moyo au presha ni watoto wa miaka 19, 18 mpaka 20 mpaka 30. Na madokta wengi wakina Janabi wakiwachunguza kwa nini wamekufa ghafla hivyo, wanapata ile kuchunguza, wanakuja kujua kwamba hakuumwa chochote, amepata shinikizo la roho mbaya. Shinikizo la roho mbaya amepata. Kwa hiyo anatembea, ampendi mtu fulani, anatembea naye mpaka anakata roho. Sasa namna hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kukupokea. Lazima twende na roho nyeupe. Mwenzako akifanikiwa muombee mema. Mwenzako akijitahidi akivaa nguo nzuri mwambie Mungu mumpe tena. Lakini wewe mwenzako akivaa nguo nzuri hamna, anauza unga huyo. Unga gani? Kwa ngano.